And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Mnatuchosha miwa. Anyway, tutakuwa kidogo sasa hivi tunaingia kwenye interview. Wangapi wanamjua Gsax? Gsax. Moja, mbili, wawili. Wangapi wanamjua Suleiman? Moja, mbili, tatu. G, umjui Suleiman? Wa kwenye Biblia, usome Biblia. All right, amjui. So ladies and gentlemen, put your hands together and show some love for these brothers, Gsax and Suleiman. Makofi. Wakiwa wanatoka hapa ndio utayapiga sana. Sasa hivi unaweza usipige kwa sababu huwajui.
What's that?
Wewe
Making money was the plan. And we go get them price like a ban.
cheza basi kaka.
Girl, I always let you down.
Cheza kidogo.
Anytime that you feeling down. Mama say, girl, make you settle down. Tell her say I don't get you down.
All right.
With the smile, make you know the frown.
Wewe endelea kujiweka basi.
Say no one can put you down.
Kaka atoe kifaa chake.
So me sing say, win, win, win. Win, win, win. You dey win, win, win.
Twende sasa, twende.
You don't like none of them, no. Win, win, win. Win, win, win.
Kavani, Kavani kausha. Huyu dada Masai. Mimi nasema hivi yeye yuko anatamani kuruka kweli. Imagine kakaa hivi anafanya. Nasema twende. Ye. Wamasai bwana, Wamasai hawaachi asilia, hawaiachi. Wenzake sasa twende. Unajua ile kizungu na swing kidogo. Ye. Anateseka kweli. Relax, ijayo ni hivi. Oh, tumrahisishie tusimtese. All right. Shika hii mic kwanza Suleiman. Alafu Gsax. Jokes. Naomba hii mic wake kwanza. Ipo imewaka, kaka imewaka. Kikwetu anatest hivi. Hallelujah. Bado kidogo. Bado mic hii ni washiwe. Sawa. Yes sir. Yes sir. Shaenda kwenye mikutano ya Injili. Yes sir. Alafu kuna ding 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 ding. Ding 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 ding. Ding ding. Yes sir. Yes sir. All right. Hawa watu waliopo hapa mbele wana vipawa viwili tofauti. Nianze na Suleiman. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Mmesikia sauti ya Suleiman? Kaka hawajakusikia. Mambo vipi Suleiman?
Mambo poa.
Yaani ngoja, maajabu ya dunia, Mungu huyu. Yeye ndiye alikuwa anatakiwa amevaa hii suti kwa sauti yake, alafu mimi ndio nimevaa hii. Alafu mimi ndio nimevaa hii suti, alafu yeye kavaa hii. Kwa sababu sauti, umesikia hiyo sauti iko, wenyewe wazungu wanasema iko proper. Suleiman, mambo vipi?
Mambo poa.
Very simple. Unaitwa jina lako kamili?
Mimi jina langu kamili naitwa Suleiman Wilson Lundagize. Ni
Taja jina lako la mwisho.
Lundagize.
Naomba mniambie katoka wapi huyu? Kuna watu katoka Kongo. Kumkomoa tu mwenzenu. Ni nini lakini? Kwani nyie mbona mnacheka? Kongo kubaya? Ndio kuna madini kule. Umetoka wewe unatokea wapi?
Nimetokea mkoa wa Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Kuna mambo yalitoka hapa kuhusu Kigoma. Tunataka tupate verification kutoka kwako, uthibitisho kwamba Kigoma ni mbali.
Kigoma ni mbali sana.
Na kaka uliyekuwa unaongelea Kigoma hoye. Kweli ulifika Kigoma. Kigoma ni mbali. Tumkaushie kwanza Suleiman. Laza. Wangapi washawahi kumuona mshikaji? Huyu jamaa. Tutaelewa tu. Jina lako. Achana na mambo ya Instagram.
Naitwa Grayson Bruno Kiteto.
Grayson Bruno Kiteto. Ila Bruno la kwako kweli? Kwa sababu namjua Bruno Mars, Bruno sijui nini, la kwako kweli? Mimi nahisi Kiteto la kwako. Yaani nafsi inavyoniambia Kiteto ni jina lako kabisa, sikatai. Kwa sababu siku hizi unasikia Grayson underscore Bruno underscore Kiteto.
Dash dash. La Instagram. Bruno Grayson Kiteto. Hiki ulichoshika ni nini?
Ni chombo cha muziki.
Chombo cha muziki. Well, tusinanii sana Bruno, utafanya kile ambacho Mungu amekubariki ukifanya. Kidogo tu ili tuje tukawa tumekuita hapa kufanyia interview kumbe hamna unachofanya. Ana test jamani. Ana test. Ana test. Ana test. Ushamaliza kutest? Kama hujamaliza ngoja nikwambie. Twanga Pepeta walienda Kongo, wakapiga show, wakapiga show masaa 3 wakamaliza. Wameshuka, wanasema asanteni, asanteni. Wakongo ndo wanauliza kule, njoo vipi show bado unaanzaga show? Wakauliza wale wakaanza kuuliza, mbona wenyewe wanasema tumemaliza tumemaliza. Njoo tukajuanga mna test. Tulikuwa na test. Kwa sababu Kongo huwezi kwenda kuimba bolingo Kongo, umetoka Tanzania afu ukawashinda. Unaanzaje? Ana test. Acha, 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 acha. Acha. Wewe, wewe. Toka! Leta nauli, leta nauli, leta nauli. Toka! Leta nauli. Haujatoka Kigoma. Mapepo ya Kigoma ndo wanaomba nauli. Twende Gsax. Acha, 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 acha. Ngoja, ngoja. Ngoja niwaambie. Ngoja. Ngoja, ngoja niwaambie. Nikaushia kidogo. Hichi kifaa sijui kinakuwaje. Kama anapiga ndani huko kule kuna kautumbo fulani. Yaani mdada ameshika tumbo la uzazi. Hichi kifaa kina kitu. Twende, twende. Basi, basi. Basi, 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 basi. Alafu piga hivyo hivyo kwa mbali, piga hivyo kwa mbali, piga hivyo kwa mbali nikumbushe kitu. Hivi unakumbuka kile kipindi cha unakikumbuka eh? Sasa ngoja nikwambie. Kuna watu hapa wanapiga simu mule, ila kila anayepiga simu unaweza ukahisi amelala. Sikiliza. Hello. Napiga simu kutoka Mbezi Beach huko chini. Ningependa kuomba na wimbo wa Celine Dion umfikie mpenzi wangu sawa na nini. Umesikia eh? Bwana, kipindi hicho hicho akapiga simu mtu anayetoka Mara. Halo. Halo. Imagine nyimbo kama hiyo inaimba anasema halo. Halo. Sasa mtangazaji, unaonaje ukipiga nyimbo za kuchangamka kidogo bwana? All right, all right, all right, all right. Makofi kwa Gsax. Okay, okay.
Shangilia tu kitu hamkijui. Hii inaitwa saxophone. Yaani hilo ngoja. Inaitwa nini? Chele kusema earphone. Mlivyo mna nani, nyie mna dogo. Alright. Sule, tunarudi kwako. Jamani mmemshangilia Gsax eh? Ngojeni, relax. Yeah. Eyes have not seen. Ears have not heard. Aha, umechukua muda gani kujifunza saxophone? Kwa sababu tukiangalia wewe ni mdogo.
Still najifunza, but
Wapiga vyombo wanafiki. Unatuenjoy. Unaamua kutuenjoy kwamba unajifunza.
yeah, najifunza.
Unajifunza unaweza kupiga nyimbo ile. Unajua unajifunza wewe. Alright. Mpaka sasa hivi una muda gani unapiga hichi kifaa?
4 years.
Kwa nini ulichoose hichi kifaa? Ngoja nikwambie kitu. Nilikuwa natafuta mtu wa saxophone kumfanyia interview kwa ajili ya Love Edition. Trust me, nimestruggle kumpata. Yaani kumpata blaza hapa na ratiba za Diamond ni kwamba zimepishana tu. Nimetoa siri. Ni ratiba zimepishana tu. Bahati nzuri akawa available. Lakini ni wachache sana wapiga hichi kifaa. Kuna siri gani kwenye hichi kifaa? Kaka, ongea Kiswahili. Kiingereza ndo kina bwatuka tu. Kiswahili kuna siri gani? Kaka nikwambie siri nyingi, lakini mimi mwenyewe binafsi, ya unaweza kujielezea wewe. Okay, twende Kiswahili. Kuna siri gani kwenye hichi kifaa?
Mi nilikipenda kwa sababu ni cha kipekee.
Ni cha kipekee.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia blaza unayepiga kinanda wewe kawaida makanisani wanapiga sana. Wewe unayepiga drums, hakuna lolote.
Sijamaanisha.
Makelele tu. Kaka, upekee wake ni nini?
Kwanza kujifunza kwake pia ni it's a challenge.
Sijasikia hilo neno.
It's a challenge kujifunza kwa
Ehe, kujifunza saxophone ni challenge.
Yeah,
Sasa wewe unapenda ku overcome challenges.
yeah.
Anajikuta hero. Kama panya nang'ata na kupuliza. Namna hiyo. Kwa hiyo ukazi overcome challenge, ukaamua kujifunza saxophone.
Yes.
Nani ana play hiyo nyimbo? Ndio natafuta. Watu waisha Shazam. Eti hiyo nyimbo ni ipi ile? Ni ipi ile? Naijua hicho kimlio nakijua. Okay, kwa vile ni wachache wa wapiga saxophone, inakupa wewe niambie, inakupa manukato gani? Hivi kweli saxophone na manukato? Wapi na imekuwa perfume hii? Inakupa mafanikio gani?
Inanipa mafanikio kwa sababu ndo imekuwa ofisi yangu.
Wow, so 100% hii ndo kazi yako.
Yeah. Yes.
Jamani, huyu kijana mnapomwona hapa, hii ni kazi yake. Kwa hiyo msichukulie tu hivi hivi. Naomba akipiga tena mleteni hata shilingi 2000, 2, 3, 10, 15, 20, 30, ila msivuke 50,000 kwa sababu mmelipa 5,000. Mnajua aliyeitoa hii hela nani? Huyu ndo mshindi wa Big Brother. Big Brother samani kaka. Big Brother Africa. Hakushinda Tanzania peke yake, aliishinda Afrika nzima. Ametoa 200. Wewe ni nani? Mpaka ukatoa 10,000. 200 hata tatu mzuka waikubali. Kaka ataikubali tu. Twende. Okay, so umejifunza baada ya muda, umekijua kimekuwa ajira.
Yes.
Wewe tunakuhitaji, umeajiriwa, umejiajiri.
Ni mwajiriwa,
Wewe umetoka Zanzibar? Nimesikia ni muajiriwa. Ameongea kama Mzanzibari. Okay, aha.
mwajiriwa niliyejiajiri.
Nani alisema ya? Wewe ni trainer.
Utakuwa umeconnect. Unapo train watu unaambia kuna mwajiriwa aliyejiajiri jamani. Mpo sawa? Kwa hiyo umeconnect na brother. Ni mwajiriwa aliyejiajiri.
Yes.
Anyway, naomba upige nyimbo nyingine alafu tuhamie kwa Suleiman. Piga nyimbo nyingine. Wanamuziki wana mbwembwe eti C. We C ulipata kwenye mathematics 2. Hapa huwezi itumia. Tuimbe naye basi. Tuimbe tu hivyo hivyo. Saxophone jamani. Ah ah. Sasa. Ah ah. All right. All right. Makofi kwa Gsax. Yes. Imba naye basi. Imba naye basi. Ehe. Sasa dada, twende hapa Masai. Ehe. Aha. Kaka, asante. Asante. Inatosha. Inatosha. Oh, basi ngoja nimpe sasa.
Gsax, asante sana. Asante sana Gsax kwa kupiga saxophone. Basi tunaingia kwenye segment nyingine. Wapenzi wasikilizaji wa Cheka Tu FM.
Nimejikuta mtangazaji. All right, tunageuka kwa brother hapa. Brother, naomba uimbe kwanza. Ongea na brother wa keys pale. Ni nini lakini wa Tanzania? Ni nini? Ni nini? Mheshimiwa angesema ni nani ameturoga? Watanzania mmerogwa na nani? Au yuko wapi yule brother? Ah, ni mwenzangu nina wengi. Njoo tu. Mkishakubaliana then we go to your talent. Brother, uchune hapa.
Yes.
Sawa? Msimuone hivi ni mkubwa. Niwatolee tu siri. Msije mkasema katoto ka watu kanateseka. Ajira kwa watoto hapana. Huyu mtu mzima. Asikudanganye mtu, maisha ya Tanzania tu haya. Angekuwa katokea huko wapi huko ungekuta jitu. Ila hapa kamtu. Eh? Ah, Martha usha perform. Twende wewe na huyu tutajua tu huko.
Yeah. I wanna love you, Lord. I wanna love you, Lord, from my heart. I wanna love you, Lord, forever and ever. I wanna love you. I wanna love you, Lord, forever and ever. Because you're my everything to
Gani? I don't understand. Ni mtu, hii ni nyimbo ilikuwa ya kuabudu ya kanisani. Mdada kalegea kabisa. Ni nini hasa? Suleiman.
Naam.
One of the things I love about you, audience haikucontrol. Yaani hata wakishangilia vipi wewe una control voice. Give it up for Suleiman. Man, umeanza lini rasmi kuimba kama gospel artist? Kwa sababu najua ulikuwa unaimba bafuni, nyumbani, utotoni, shuleni, wapi, huko kote tusipitie huko. Rasmi sasa mimi nataka kufanya mziki kama sehemu ya maisha yangu.
Muda ambao nilianza mziki rasmi ilikuwa ni 2014. Huo ndo muda ambao nilianza mziki rasmi, yani kufanya kama maisha, kama sehemu ya maisha yangu.
Okay.
Yani mwaka 2014.
Tofauti na mziki unafanya nini kingine kwenye maisha yako kama kitu ambacho kinakufanya umudu maisha, yani maisha ya kila siku, kununua nguo, kulala, kula, kufanya nini? Tofauti na mziki unafanya kitu kingine?
Yeah.
Ni nini?
Tofauti na mziki mimi nafanya graphic, I'm a graphic designer na designer moja kati ya wanaotoa idea ku design ya mabango kama yeah, hii pia ni
Kama hivi. Kama hivi. Sogea hivi walione. Hivi. Jamani, anafanya kazi kama hivi. Tusichukuliane poa. Anafanya hivi. Na design design hivi. Mabango. So, baada ya hapo, I know wewe ni mshindi wa Gospel Star Search, right?
yeah.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2016.
2016.
Yeah.
Makofi kwake tafadhali. Yaani waimbaji wa injili wote naona alishinda huyu. Oh, okay. Baada ya kushinda Gospel Star Search, ni nini umekifanya kupitia ushindi wa Bongo? Mnanichawia ni nini hasa? Ni nini? Okay, umetumia vipi platform hiyo baada ya kushinda kwamba wewe ni Gospel Star Search winner? Umetumia vipi hiyo platform?
Actually nilichokuwa nakitafuta mimi kwenye Gospel Star Search sio ule ushindi. Na ya ulikuwa sio ule ushindi.
Preach, preach, preacher.
Kitu ambacho mimi nilikitaka ilikuwa ni ile pesa, na ile pesa nilitaka kwa sababu ile pesa,
Anakuwa mkweli kaka wa watu. Mwingine angekwambia mimi sikutaka pesa wala nini, nitaka exposure sijui na no. Twende.
mimi nilichotaka ni ile pesa, na nilichoifuata, nilifuata ile pesa kwa sababu ya mama yangu. Mama yangu alikuwa na shida fulani, alikuwa anadaiwa kama milioni 500,000. Kwa hiyo nilivyosikia vile ile nikaona ile ni fursa ya kuipata ile hela. Kwa hiyo nikafight. Shida yangu mimi ilikuwa sio exposure.
Makofi kwake. Makofi jamani. Twende kwenye ukweli. Washindi wengi wasingeweza kusema ukweli kwamba mimi nilienda pale kuitafuta ile hela. Na jamani, Idris, hii interview ni ya huyu kaka. Kwa nini nataka kuelewa kila kitu? Milioni 1,500,000. Milioni 1,500,000. Nimekuelewesha, umeelewa? Wapenzi watazamaji, tunaendelea. Turudi studio. Okay, baada ya kufanya ukashinda ile tu, watu wakakujua kwamba Suleiman ni gospel artist, mwimbaji. Baada ya kushinda ukapata hela ukaweza kukidhi mahitaji ya ile hela.
Yes.
Umeacha na sanaa na uimbaji umeacha kwa sababu ushapata hela na umekidhi mahitaji, au inakuwaje?
Hapana, sijaacha sanaa, bali ile ilikuwa pia ni hatua yangu ya kwanza. Kwa hiyo bado naendelea. Ya, naendelea kufanya.
Mimi naomba uimbe nyimbo yako moja katika ile nyimbo yako ya ni ya pili ni ya kwanza. Mbo simple sawa? Huyu akielekeza kusema C G D mnapiga. Piga kinanda naye comedian kweli TF kasema jamani. Anawajulisha. Twende brother, faster faster.
Ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni, ndugu wakikaa pamoja kwa uzuri na pendo.
Ndipo Mungu anapoishi na uzuri wake. Wacha nikupende wewe, wacha nikupende wewe, wacha nikupende na na na, hey. Wacha nikupende. Tazama, tazama lele, tazama jinsi ilivyo vema, ndugu wakae pamoja kwa upendo. Tazama jinsi ilivyo vema, ndugu wakae pamoja kwa upendo na amani. Tuimbe wote namna hiyo. Tazama, tazama lele, tazama jinsi ilivyo vema, ndugu wakae pamoja kwa upendo. Tazama jinsi ilivyo vema, ndugu wakae pamoja kwa upendo amani.
Haya. Ishushe kidogo alafu waambie watu nakupenda. Nataka nisikie hiyo. Nataka nisikie hiyo.
Nakupenda. Nikisema hivyo na wewe unarudia tena, sawa eh? I love you, I love you. Nakupenda. Siwasikii. Na, na. I love you.
Kawaida yao.
Tena, na, na, nakupenda. I love you. No, no. Nakupenda.
All right, makofi zaidi kwa Suleiman.
I love you, no.
All right, bro, thank you so much. Mimi najua wewe utarudi tena. Eti kanikumbusha ile hela yangu hii hapa. Thank you so much, brother. Tukutane huko kwenye kutafuta hela.
Coming up after the break.
Wengine wamenuna. Sasa unanunia nini? Umeingia huko tena unasema umeingia kwenye show ya Love Edition. Unanuna nini? Eh? Nipendeni tu jamani kwa kucheka. Tukishashuka pale chini ni mazanoma, sina shida. Hapa nipende, kule chini mazanoma. Ili mama silipendi hili, lakini hapa tupendane jamani.
Cheka tu, cheka tu.